Baada ya stori nyingi kuzungumzwa, mambo mengi kusemwa kumuhusu yeye, hatimaye Sport Mtaa tumethibitisha bila shaka yoyote kwa 100% Feilasufi Feisal Salum Abdallah, yani Feitoto, ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Swali kubwa la watu wengi ni imekuwaje? Sasa nipe sikio lako nikupe stori nzima mwanzo mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya hivyo ili kutupa nguvu ya kuendelea kukuletea taarifa za kimichezo popote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto ni jina ambalo limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, vichwa vya habari na vichwa vya mashabiki wa soka nchini Tanzania. Jina lake linawakumbusha mashabiki wa soka kipindi cha miaka michache iliyopita, hasa akiwa Yanga Sports Club, ambapo alijitambulisha kama mmoja ya viungo washambuliaji bora wa Kitanzania kuwahi kutokea. Feisal alikuwa ni kiungo mwenye uwezo mkubwa, mchezaji mwenye kasi, nguvu na akili ya soka. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi za mabao, kupiga pasi za mwisho na pia alikuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya Yanga. Wakati Yanga ilipokuwa inapambana kwenye michuano mbalimbali, Feisal alikuwa mmoja wa watu waliotajwa kwa umahiri wake dimbani, akiwafanya mashabiki wake kuimba Feitoto, Feitoto, Feitoto wakati wote. Feisal akawa tegemeo si tu kwa Yanga bali pia timu ya taifa, yani Taifa Stars. Lakini kama ilivyo kwa wachezaji wengi, maisha ya soka ni ya kutafuta malisho bora kila siku, na Feisal akatimkia kwa matajiri wa Chamazi, Azam Football Club, baada ya msuguano wa muda mrefu kati yake na Yanga ambao kwa sehemu kubwa ulihusisha masuala ya kimaslahi. Azam wakainasa saini ya fundi huyu wa Kizanzibari, Maestro Feisal Salum. Akaanza kugawa risiti za kutosha kwenye nyasi za Azam Complex kama kawaida yake. Kiwango chake kikaendelea kuwa bora na kuisaidia Azam kufanya vizuri ligi kuu NBC Tanzania Bara. Japokuwa kigingi kilikuwa kikubwa kile kile cha kufeli kwenye hatua za awali za michuano ya Afrika, ambapo safari hii walitolewa katika hatua za awali na APR ya Rwanda. Akiwa Azam, Feisal akaanza kupokea simu za viongozi wa Yanga. Lengo ni kumrudisha kijana wao nyumbani ili kuwasaidia kwenye michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Yanga walijua kuwa kama wangeweza kumrudisha Feisal, wangepata nguvu kubwa ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Kiafrika mwakani, lakini Feisal hakuwa akiwapa jibu la moja kwa moja, badala yake aliomba kupewa muda wa kutafakari zaidi. Ndipo Simba nao rasmi wakajitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania saini yake. Feisal akajikuta katikati ya machaguo mawili mazito: arudi nyumbani Yanga au atafute changamoto mpya. Katikati ya mawazo haya, Feisal aliona Simba ni sehemu nzuri zaidi kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Simba, klabu inayoshiriki michuano mikubwa ya kimataifa kama CAF Champions League na Confederation Cup na kufika hatua za juu mara kwa mara, ilikuwa ni sehemu yenye changamoto na fursa zaidi kwa mtazamo wake. Feisal alijua kuwa kwa kujiunga na Simba angeweza kushiriki kwenye michuano mikubwa ya kimataifa na kutoa mchango wake kwenye mafanikio ya timu. Sasa swala likaja, anaondokaje Azam? Baada ya mazungumzo marefu na viongozi wa Simba, Feisal Salum alikubali mkataba wa miaka 2.5 na kipengele cha mshahara wa shilingi milioni 50 kwa mwezi. Pamoja na hiyo, Simba walikubali kulipa dau la usajili la shilingi milioni 700. Huu ndio unatajwa kuwa usajili ghali wa mchezaji wa Kitanzania anayecheza hapa nchini. Ni rekodi ya aina yake. Hata hivyo, usajili huu haukuwa rahisi hata kidogo. Kulikuwa na changamoto nyingi katika kuvunja mkataba wa Feisal na Azam kwa sababu ya vipengele vigumu vya kimkataba kwenye mkataba wao na mchezaji. Ilikuwa ngumu mno kuuvunja. Lakini uhusiano wa karibu kati ya wamiliki wa Azam na viongozi wa Simba ndio uliofanikisha dili hili kufanikiwa. Feisal alijua kuwa hali ilikuwa ngumu, lakini aliendelea kuwa na msimamo na kushikilia maamuzi yake kwamba Anataka kupata changamoto mpya sehemu nyingine. Kwa hiyo alijiandaa kisaikolojia kuwa tayari kwa safari mpya na hatimaye alitumia fursa hii kusaini mkataba na Simba. Baada ya mchakato wa usajili kumalizika, Feisal anaendelea kuitumikia Azam mpaka mwisho wa msimu huu, kisha atajiunga na Simba na tayari amewajulisha rafiki zake wa karibu na ameshawaaga wachezaji wenzake pale Chamazi kwa kuwaambia kuwa msimu ujao yeye ni mwanalunyasi kamili. Ikumbukwe pia Feisal alikuwa na ofa kibao kutoka Afrika Kusini, Morocco na Uarabuni, lakini amechagua kusalia nchini na kujiunga na Simba. Na tayari amewajulisha viongozi wa Yanga kuwa ameshamalizana na klabu nyingine tayari ambayo ni Simba. Azam nao walikuwa na mazungumzo naye ya kuongeza mkataba, lakini mchezaji alisisitiza kuwa anataka changamoto mpya na anaona Simba ni sehemu sahihi kwake kutimiza ndoto zake. Tuambie kwenye comment hapa chini, umeupokeaje uamuzi huu wa Feisal? Je, unaona usajili huu unaenda kuisaidia Simba au ni pata potea? Usisahau kusubscribe channel yetu kisha bonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive kama hizi. Mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri.